Yes.
Kuna kibuyu nakiona huko ndani.
Yes.
Kuna mtu ameingia na kibuyu ndani ya kanisa? Kama uko na kibuyu,
Tayari. Tayari, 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 tayari.
ninaomba ukilete hapa mbele.
Makofi tena makubwa kwa Bwana Yesu.
Yes.
Sema tayari.
Unaitwa nani?
Mariam Selemani.
Mariam, hebu toa kibuyu chako, umekipata wapi? Kibuyu chako umekitoa wapi?
Hiki kibuyu mi toka napata akili, yani najielewa. Pale nyumbani wananiambia, yani kule kwetu ni Tabora. Yani kule mila za kule wakizaliwa mapacha kuna mila wanafanya, wanachinja chinja kondoo, wanapika pombe, wanatengeneza vibuyu.
Mkizaliwa mapacha.
Lakini pia akizaliwa mtoto labda akianza miguu.
Akitanguliza miguu.
Na yenyewe na mwenyewe anamfanyia mila kama hizo. Na wanatengeneza pia hiki kibuyu.
Wanatengeneza kibuyu. Sasa we umepewa kwa njia gani?
Hiki kibuyu yani walikitengeneza mimi niko mdogo. Kwa hiyo toka napata akili na kiona na wananiambia ni cha kwangu.
Ni cha kwako. Kwa hiyo unapaswa kila unapokwenda unakuwa nacho.
Yani unakuwa nacho.
Lengo ni nini sasa?
Yani uwe nacho tu. Mimi nikaja
Na ukikiacha unakuaje?
Kwa siku zote waga kinakaa nyumbani Chanika, mimi nakaa Gongo la Mboto.
Ukikiacha, yani ukikiacha masharti yake utakiwe kukiacha kijijini, labda ukaja huko. Kwa nini?
Sifahamu, nikaja kuuliza kwani hiki, nikaja nikamwambia mimi sikitaki, nitakuja kukitupa au nitakichoma moto. Wakaniambia ukifanya hivyo utakuja uzulike, yani unaweza ukawa hata kichaa.
Unaweza ukawa kichaa. Kwa hiyo na wewe kwa kukwepa kuwa kichaa inabidi utembee nacho kila mahali.
Mimi nikaa nimenyamaza.
Hebu njoo hapa. Uko tayari leo kukikabidhi sasa?
Yes.
Njoo hapa sasa.
Yes.
Jamani, kuna watu wanateseka.
Amen.
Hasa ukipata mchumba inakuwaje?
Hapo.
Hapo sasa.
Yaani binti mdogo hivi umepata mchumba inakuwaje sasa? Alafu unaambiwa usipoingia nacho ndani manake unakufa.
Yes.
Hivi wanaume, umeoa sasa binti ndio anahamia na hivi buyu nyumbani, unafanyaje? Unasema? Una? Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Una miaka mingapi?
23.
Miaka 23, bado ni binti mdogo sana. Maisha ya vibuyu hayakufai.
Kweli.
Uko tayari tukishughulikie yule anayekutumikisha kupitia kibuyu hiki, jambo limtokee leo leo?
Baba, nitashukuru hapa kwenyewe nimefanya kukiiba, hawataki. Yaani mimi nimesema leo liwalo na lio, kama ni kichaa niwe.
Makofi makubwa makubwa kwa Yesu. Yes! Tayari.
Hebu fikiria mtoto usiku unapolala unaota nini?
Ndoto za ajabu. Na hata kama wiki hii iloisha nililala nikaota yani sketi kama imevulika mbele za watu, watu wananishangaa.
Watu wanakushangaa.
Na kweli wiki hiyo hiyo nilivyoenda kazini lile tukio likatokea, nikashangaa tu sketi imedondoka, watu wananishangaa.
Kazini.
Hapo, hapo.
Sketi kabisa ikaachia mbele za watu.
Mbele za watu kama nilivyoota, na matokeo mengi tu nayaota na nitokea maisha yangu ni magumu.
Yanatokea vile. Hasa kibuyu kinakulinda nini kama sketi yenyewe inadondoka mbele za
Hapo, hapo.
Hebu ruka juu, sema nakataa.
Nakataa.